Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, naendelea na tafsiri ya Surat Al Mulk na tusimama katika aya ya 19 na leo tunaendelea inshallah baada ya 19 aya 20 na 21. A'udhu billahi minash shaitani rajim. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور. Naam, aya hizi tatu tutizame kuna alaka yote baina aya 19 tulioelezea jana, aya ambayo inatuelezea tutazame na tuchunguze na tufikiri namna gani Allah subhanahu wa ta'ala alivyomuumba ndege. Awalam yarau ila tayri fawqahum, kwani hawaoni ndege walioko juu yao. Fawqahum, subhanallah, yuko juu yenu. Inueni vichwa mtazame, mchunguze kwa madarubini yenu, mtazame namna gani hawa ndege walivyoumbika na namna gani wanavyotafuta riziki zao, namna gani wanavyoruka. Kule kuruka kumesababisha kuleta kutokana na uchunguzi wa ndege kuleta maendeleo makubwa katika ulimwengu, tokea binadamu kufikiria kuunda ndege na kuruka. Watazame maalumati waliochukua kutokana na kijinyama kidogo kile kidege kidogo kenye kuruka, wakapata ya kutosha ya kuweza kuruka katika hewa. Na hii ndio kumkirimu binadamu. Mola Subhanahu wa Ta'ala amemjalia kuweza kufikiri na kutazama. Anapoambiwa alam yarau, hawaoni, maanake nini? Yani wastadi, wachunguze, wafanye ma experiment, wafanye kila njia ya kutafuta ilmu, waone utukufu wa Allah. Hapa hapa linakurejesha katika utukufu wake, katika ufalme wake. Hii Surat Al-Mulk, ufalme wa Mwenyezi Mungu mtupu unataja ndani yake maele mambo ambayo anayofanya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Moja katika haya, watizame ile tairi. Ikiwa hii aya inamwambia mtu wa leo mwenye kujua science na kwenda kuchunguza na madigiri yake chungu zima, amtazame ndege apate atakayopata kwa ajili ya kumnufaisha katika maisha yake, katika kujiendeleza, kuunda na kuunda na kutengeneza. Anawaambiwa Quraishi wakati wake nashuka aya hii, la hajui kuchunguza wala hajui kwenda university wala kusoma wala hana madarubini mateleskopu wala mamicroscope wala hana maskopu yoyote. Yule anaambiwa nini? Atizame ndege, yule ndege ambaye aliteremka tairan ababil tarmihim bihijaratin min sijil, wakarushia ndege wakarushia jeshi la Abraha waliotaka kuja kuivunja Kaaba, ikawatia hofu ulimwengu wa nchi za Kiarabu wakati ule. Kila mmoja akisikia kisa cha Taira na Babil, basi kila mmoja alikuwa anaogopa. Ndio sababu ikawa Makureshi wanatembea kwa marefu na mapana, hawajali. Manake safari za zamani, caravans, misafara ya ngamia chungu zima 40, 50, 60, na kule kwenye majabali wako mijizi wale qutaa turuq, mabandits wanaita wa kizungu, wanakuwa wanajificha kule, wakiona msafara ule wanawashukia grupu la mijizi pamoja, wanazunguka, wanachukua mali zao, wanachukua watu, wanaenda kuwauza, wanakwenda kuwafanya watumwa. Hivi ndio walivyokuwa. Lakini wakisikia leo Makureshi wale, kila mmoja anaogopa, anatazama juu, sije kuwa kuna taira na ababili wanakuja ndege wasitupige. Ikawa ile wapata amani. Na hili jambo ni kuwakumbusha na kuwafahamisha, na ni kejeli. Hatusemi kejeli Qur'ani, astaghfirullah astaghfirullah, kejeli, lakini nini? Kuwadhalilisha, tadhlil Makureshi kwamba haoni ndege juu yao, wala ndege waliopiga Abraha na nini, mkalindwa nyinyi mkapata heshima hii. Ndio ikaja sura kule ilafi Quraish ilafihim rihlat ash-shita'i was-sayf, waende na safari zao za biashara, Siku za joto, siku za baridi, kwenda Yemen, kwenda Damascus, Syria, sehemu za wanakwenda na misafara zao, hawaguswi. Hii amani wanaipata wao, eh? Basi falyabudu rabb hadha albayt, wamwabudu mola wa nyumba hii, mola mlezi wa nyumba hii albayt, hii Kaaba, ndio kwa sababu chanzo kwa kuheshimiwa na kuto kuguswa na mijizi ya njiani na watu wote kuwekea heshima na misafara ya makabila mbalimbali kuja kufanya biashara zao na kuja kuabudu pale, ingawa ibada yenyewe ilikuwa ibada ya kuabudu masanamu, lakini ilikuwa na sharaf, heshima yake, uadhimu wake hapa pahala. Kwa hivyo ila fi falyabudu rabb hadha albayt. Na hapa ndio unakuja nini, alladhi at'amahum min ju'. Huyu hadha albayt, mola wake rabbu hadha albayt ndio alladhi at'amahum, ndio aliowalisha kutokana nini? Kutokana na njaa watu walikuwa nao makabila chungu zima, lakini wao biashara inastawi, inakuwa nzuri, wanapata nini, musimu wa biashara, watu wanapokuja basi wananeemeka. At'amahum min ju'. Na pia anaambua wa amanahum min khawf, wamewapa amani baada kwa watu katika hofu wanachinjana makabila kwa makabila, lakini naambiwa man dakhalahu kana amina, anaingia katika Maka Kaaba yuko katika amani, katika amani. Na haya yote wamepata, ikiwa wamepata riziki na matumbo yao yanajaa na amani wanapata na salama. Haya mambo mawili binadamu ndio anayataka katika maisha yake. Anasema wewe mtu yote katika ulimwengu, ikiwa mkuu wa nchi ile anawapa amani na wanajaza matumbo yao, wafanye watumwa inshallah wako tayari. Kwa nini? Kwa sababu mambo mawili yalikuwa muhimu, alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Na ndio kwa maana ikiwa hawa ndege anaeleza Mwenyezi Mungu hapa, walam yarau tayri fawqahum, ndege juu yao. Hii fauqia hii peke yake huonyesha kwamba Mwenyezi Mungu ameumba kidudu kile, lakini mkubwa juu yao, kwa sababu yule ndio kwa sababu ya kurusha tayr, tarmihim bihijara min sijil, ikawa sasa hapo watizame juu yao. Nyie binadamu simekirimiwa, lakini hamjapewa fursa ya kuruka juu. Ndege kile kidudu kinyama kidogo, lakini Mwenyezi Mungu kamjalia ruke. Tizama shepu yake, streamline, mwembamba, insiabi shakl, na nguvu zake za mbawa na mifupa yake, kila kitu ndani yake Mwenyezi Mungu amemjalia kwamba aweze kuishi kwenda juu, kama tulivyosema, anaweza kupaa mpaka kilomita 8-9 juu baadhi ya ndege, na walivyokuwa macho yao makali wa kuona. Subhanallah, Mwenyezi Mungu ameumba. Watizame katika kila jambo lenye kuhusu ndege fawqahum, namna gani wanavyokunjua mbawa zao safat, namna gani wanavyokunja na kunjua, wayakbidhna, safat ile ndio asli yenyewe kwamba hiyo safat imekunjuka, lakini wayakbidhna imetumika sighati almudhari hapo kwa sababu nini? Kila wanapohitajia kwenda zaidi wao wanapiga piga na kunja na kunjua. Na ndege kwamba ametanua mbawa zake lakini hadondoki. Kwa nini? Kaka ukifikiri ile jambo kubwa, ma yamsikuna illa rahman, ili wasianguke. Na hili jambo kubwa sana. Ndege leo iliruke juu izime injini zake. Ilitokezea mwaka mmoja huko uzunguni, wamepaa juu, kuna baridi ilikuwa mpaka imeingia baridi, katika injini zote zimestop. Wanaambizana sasa mapilot na nani, tufanye nini? Juu liko kila wakipiga tena mastati na manini haikubali. Halafu baadaye fanya nini? Mmoja akasema, unajua hii shauri ya baridi na barafu na juu, kila ukienda juu inakwenda minus 50 degrees centigrade au zaidi. Sasa tufanye nini? Tuache tutushuke mpaka ikifika futi 15,000 hivi tuzipige tena, itakuwa zishashuka imepungua tena. Wakashuka, lakini roho zao zote walipofika Mwenyezi Mungu kawarehemu, kapiga start hiyo imefanya kazi, hao wakaendelea. Subhanallah. Yeye mtu anaelezea moja katika wakubwa wa shirika la ndege la Gulf Air zamani, akinielezea jambo hili anasema basi imefika hadi kwamba nini kule kubaridi ulifanya kule, hata binadamu hawezi kukontrol hali ya hewa tu, imesababisha hata ndege ikilipuka. Lakini Mwenyezi Mungu anaonesha subhanallah, ma yamsikuna illa rahman, maana yake kwa inakuja zake tu mpaka ifike chini pasuke mbali, watu wote waende zao wafe. Lakini ndege kamjalia anaruka tu katika hewa, innahu bikulli shay'in basir. Sasa hawa ndege yenye Makureshi wachukulia sasa, ikiwa inahutubia Makureshi, mmeona ndege waliofanya, basi Mwenyezi Mungu amewaumba hawa Wameumba kwa maumbile ya hali ya juu kabisa ya pekee, tofauti na maumbile yenu nyinyi binadamu. Nyinyi mmepewa yenu special, wa fi anfusikum afala tubsirun, na ndege. Lakini Mwenyezi Mungu anapokuambia walam yanzuru, awalam yanzuru, hawatazami, hawatazami sio kwa kutazama kwa macho, kwa akili, kwa uchunguzi, kwa experiment, kwa kufanya kila kitu. Ndio maana yake hapa. Halafu sasa hapa anataja mambo mawili katika aya 20 21. La mwanzo ile amani ndio taja, alladhi at'amahum min juu wa amanahum min khawf, kuwalisha kutokana na njaa waliokuwa nayo na kuwapa amani kutokana na watu wa Arabu walikuwa wakichinjana zamani, wakichinjana mapanga kwa ajili ya maji tu. Ugomvi unatokezea kwa makabila na kuuana watu, na ugomvi kila mara kutokezea. Ukisikia kama hata Madina walipokuwa wakipigana makabila Aus na Khazraj, kila siku wakigombana. Hata vita vya mwisho kabla ya Uislamu kuingia na Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhajiri, katika vita vya Buwana walikuwa wakichinjana, hata Khazraj wakashinda Aus, lakini baadaye alikuja Uislamu kaunganisha. Wadhkuru, kumbukeni hapa, in kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bi ni'mati ikhwana. Kwa hivyo ile amani unayopata na ule ndugu uliopatikana pale kutokana na amani, dini imeleta amani, imeleta utulivu, imeleta kila kitu, na yote katika kumwogopa Mwenyezi Mungu. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaib. Na hapa ikataja mambo, yametaja mambo mawili. Aya 20 inataja kuhusu jeshi, amman hadha alladhi huwa jundun lakum, au ni lipi hilo ambalo jeshi lenu yansurukum la kukuwezeni kukunusuruni min duni rahman, badala ya mwingi wa rehma Rahman. Amman hadha alladhi, lipi hilo jeshi ambalo linaweza kukunusuruni? Kasali nyuma Sheikh, tokera sauti zetu, jazakallah khair. Kwa hivyo hii moja kwamba amani hamtakuwa nayo mkiwa hamwitaki amani ya Mwenyezi Mungu. Jeshi gani, askari gani ambao wanaweza kukulindeni ikiwa Mwenyezi Mungu anataka kukuleteni adhabu? Adhabu gani? Adhabu iliyotajwa kabla, walam yarau ila tairi, katika aya 19, aya 17 na 18, am amintum. Hivyo mnahisi mko katika amani kweli ikiwa Mwenyezi Mungu akataka kukudimizeni, yakhsifa bikumul ardh? Au mko amani kweli akitaka kukuleteni kimbunga na upepo mkali na machangarawe au mko katika amani kweli ayursila alaikum hasiba? Inaweza kuja adhabu chini ya ardhi miguu yenu mkadidimizwa, au kutoka juu kaja upepo mkali, kimbunga na changarawe ikakuangamizeni nyote kwa pamoja. Kwa hivyo na hivi ndivyo walivyotokea kabila zilizopita zamani, umma zilizopita kabla, wakateketezwa kutokana na maasi yao walikuwa wakifanya na kufuru zao. Na kwa hivyo na nyinyi mnataka hivyo hivyo. Je, mko katika amani? Haya tushakuelezeni, ikiwa kudidimizwa, ikiwa kuletwa dharba au maangamizi kutoka juu, na ikiwa ni hivyo, je, sasa wanaambiwa ni nani sasa anaweza kukunusuruni ikiwa Mwenyezi Mungu anataka kukuadhibisheni? Amman hadha alladhi huwa jundun lakum, ni lipi jeshi jund, junud, jundiyun, jundiyun ni askari moja, junud wengi, na sigha ya wengi zaidi unasema jund, askari, majeshi ya kila aina. Kwa hivyo mfumo wa nini, asli ya neno ni mufrad, lakini biqasdi aljam', lakini hapa kuonesha hadha ismu ishara kwa ajili ya kitu kimoja, lakini ule umoja uliokuwa mkubwa wa jeshi kubwa liwe kubwa vipi? Na hili neno kama kudharau, ni yupi huyo? Amman hadha, hii hadha peke yake imemfanya kwamba aonekane kama kwamba hii ismu ishara kama tahqir na kufanya kama kwamba ni wadhalilifu mbele ya Mwenyezi Mungu. Amman hadha, kama alivyosema Zamakhshari katika Kashaf, anasema dulluni ala hadha alladhi yansurukum, hebu nionyesheni kama kweli yupo. Manake hamna, ni challenge ha? Hamna kabisa. Kwa hivyo ukitizama anavyosema Mwenyezi Mungu kuwazindua kwamba msifikiri kwamba mnaweza kuwa na miungu yenu hiyo ikakusaidieni au jeshi lolote ile mkalitegemea likakusaidieni katika jambo.
Amman hadha alladhi huwa jundu lakum yansurukum, mkiwa mnaacha nusra ya Mwenyezi Mungu basi hakuna min duni rahman. Duni rahman, duni manake dunia dogo kabisa chini, au duni bimaana alghairia, ghairi Allah, mwingineo ya mwingineo, au mwenye nguvu yoyote iliyokuwa dhalilifu kabisa chini ya Rahman, kwa sababu huwa sahibu dhu rahmatin wasi'a, rehma zake ndio nyinyi mnaweza kuishi na mkastarehe katika ulimwengu na mkafanya mambo yenu. Kwa hivyo man amman anasema ni min duni rahman, lakini inil kafiruna illa fi ghurur, wako katika nini? Kudanganywa tu. Gharrahum shaitan, shetani amewatia ghurur, amewadanganya na kuwapoteza. Huwa shaitan anawapa kwamba nini, kwamba anawapa tamaa nyingi, wanawapa ahadi chungu zima, wanaambia nyie bado vijana, wanaambia mambo chungu zima ya kuwadanganya. Yaiduhum wa yumannihim wama yaiduhum shaitan illa ghurura. Naam, wanadanganya na kuwapa tamaa, lakini shetani anadanganya tu. Inil kafiruna illa fi ghurur. Na hapa imetumika inil kafiruna kwa hapa ile wasfa wao kwamba ni makafiri hawa, inil kafiruna illa fi ghurur, kwa sababu wajue kwamba wao wako katika ukufru, sio in antum. Hajasema in antum illa fi ghurur, la, antum bisifatikum inil kafiruna, inil kafiruna, kwa sifa yenu kwamba nyinyi makafiri mnokanusha na kukataa haki, in antum illa fi ghurur. Na kwa hivyo hapa aya hii inil kafiruna kudhihirisha ile kufri yao, na ndio itakuwa ndio sababu ya kujua katika adhabu kali. Hapa iliposajili sifa al-kufr alaihim, na kama kwamba jambo nini, ili ghururi, udanganyifu wanaodanganywa ndio sababu ya kufri yao, wa sababu fi kufrihim. Wanaona kwamba mashetani yao na miungu yao ya uongo ndio itakayowaokoa. Miungu ya uongo likitokezea jambo hakuna atakaokoa. Kwa hivyo inapokuja aya ya pili ikaelezea kwamba hamna jeshi la kukunusuruni wala hakuna yote wala miungu yenu ya uongo ya bandia haiwezi kukuokoeni. Kadhalika amman hadha alladhi yarzuqukum, au ni nani huyo ambaye atakupeni riziki, atakuruzukuni. Amman hadha alladhi yarzuqukum, nionyesheni, duluni ala man yarzuqukum, nionyesheni nipate kumjua kama kweli mnaye. Ala man yarzuqukum, amman hadha alladhi yarzuqukum in amsaka rizqa, in pindipo amsaka rizqahu, amsaka arrahman. Hapa jatiwa Rahman tena, ile ile ya juu inafanya double program hapa, ina apply hapa, in amsaka arrahman rizqahu wa huwa Allah wa huwa arrazzaq alkhaliq arrazzaq. Kwa hivyo hapa amman hadha alladhi yarzuqukum in amsaka rizqahu, pindipo akizuia riziki yake Mwenyezi Mungu, yupi atakayeweza kupeni riziki? Na min duni rahman, hajasema min duni llah, min duni aljabbar, min duni alqawi, min duni alaziz, ili aoneshe ule utukufu wake na nguvu zake na adhamatullah katika nini, katika kufanya jambo analolitaka. La, hajatumia, katumia neno rahma. Nani atakayonusuru mbele ya rehma Mwenyezi Mungu? Hapa utaona kwamba na hapa min duni rahman utasikia watu sana watumia bidun bidun, lakini hii bidun hasa sahihi huwa min dun, ni asli kwamba min duni, tunachukua sauti asli kwenye Qur'ani, min duni rahman. Aman hadha alladhi yarzuqukum min amsaka rizqa, ikiwa tazuia riziki yake naye atakuruzukuni nani? Hata aliposema min duni rahman, sahibu Ruh albayan Ismail Albrusawi anasema min duni rahman la yunji min ghadabihi illa rahmatihi. Subhanallah, Hataokoka mtu yeyote na ghadhabu ya Mwenyezi Mungu ila kitachomwokoa ni rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rehma ya Mwenyezi Mungu ndio sababu ya mtu kuokoka. Naona min duni Rahman, hapa Rahman imetumika mara chungu zima, dalili ya kuonesha rehma za Mwenyezi Mungu. Sura hii, sura ya ufalme, Suratul Mulk, Surat Rahman, sura iliyojaa rehma ndani yake, sura yenye kuonesha kila kitu cha utukufu chake Mola Subhanahu wa Ta'ala na kukuzindueni. Hapa ndio tunaona sababu kwa nini tunaomba tusome kila siku, tusiku tulale, tunajikumbusha tujue huyu Mwenyezi Mungu nini sifa zake. Hata mtu akilala analala biqalbin salim, moyo wake uliondoa ushirikina, uliondoa jambo lolote lile ambalo linaweza kumharibia imani yake juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Azza wa Jalla. Kwa hivyo hapa anaposema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndio mwenye kutoa riziki, utaona kwamba baada ya kushakueleza juu kwamba tizameni Mwenyezi Mungu alivyoifanya ardhi dhalula, famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi, amekupeni amri kwamba hii ardhi ameilainisha na kuifanya iweze kukalika na binadamu na kuweza kutenda vitendo vyake vyote anavyohitajia katika maisha yake. Hiyo ndiyo tadhlil ardhi min ajli ibn Adam, taskhir kulli shay min ajli ibn Adam. Amelazimisha kila kitu kimtii binadamu, na akaambua nakula kulu min rizqihi, kulu min rizqillah, lakini mjue kwamba mtarejeshwa kwake, wa ilaihi nushur. Halafu baadaye ilipokuwa imesema kulu riziki yake, na hapa nakumbusha, je, hiyo kulu min riziki yake kuzuieni? Maana Mwenyezi Mungu katika kuumba ardhi siku mbili akakadiria akwataha na miji yake na malisho yake na kila kitu, kwa siku mbili nyingine siku nne tengeneza ardhi na siku mbili thumma stawa ila samaa wa hiya dukhan, alafu na siku mbili kuumbwa mbingu ikawa fi sitati ayyam, wala khalaqna as-samawati wal arda fi sittati ayyam wama massana min lughub, hatujachoka wala hatujaona hata machofu ya aina yoyote yale katika kuumba mbingu na ardhi. Kwa Mwenyezi Mungu kun fayakun, lakini atuelezea katika marahili sita, stage sita za kuumba mbingu, basi kutuambia kwamba hivi ndivyo hii dunia yenu mnoishi nyinyi nimeumba hivi mimi Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha na akatuambia sasa, nendeni kona zote za ulimwengu, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, wa kulu min rizqi, basi mjue, mkae mkijua kila dakika mnapokula, wa ilaihi nushur, kufufuliwa utafufuliwa kwake kwa ajili ya hisabu. Na kwa nini sisi tunaposoma alhamdulillah alladhi, tunasema alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana? Unamshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kifo kidogo cha kulala usiku, unaamka alfajiri unamshukuru Mwenyezi Mungu umerudi tena duniani. Alhamdulillah alladhi ahyana, kutuhuisha tena baada ma amatana, baada ya kushusha, basi wa ilaihi nushur. Kufufuliwa basi itakuwa hivi, kufa kufufuka, kufa kufufuka, siku moja moja kwa moja kufa kaburini, halafu ghafla ilaihi nushur. Subhanallah. Kwa hivyo mkae mkijua, mtalala mkiamka, nakufisheni kila siku almautati sughra, Naam, kila siku Allah yatawaffa al-anfusa hina mautiha walladhi lam tamut fi manamiha ila akhiri. Aya katika sura Zumar inaelezea na hii dalili ya kuonesha kwamba nini? Kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndio mwenye kutupa riziki na yeye ndio mwenye kutulinda. Alafu na ikiwa atazuia riziki yake, leo unasema unakula, unakula nini? Kwa kulu min riziki, Akizuia miti si yote, akizuia punje zote zinatoka wapi katika miti? Akizuia wanyama msichinje mkala, akizuia maziwa yake msinywe, akizuia maji yake asende, mtaotesha nini? Mtakula nini? Mwenyezi Mungu anaweza kukausha mito yote na bahari na kila kitu, akakuachieni bila chakula, hata tafuteni riziki ghairi ya Allah hakuna. Kwa hivyo kila kitu Mwenyezi Mungu ametujalia ghidha, chakula hichi chote katika ardhi, alladhi lam yasna'uhu al-insan, binadamu hajaitengeneza wala kuunda wala kuumba, ila Mwenyezi Mungu ndio mwenye kupeni kila kitu. Hata miti mnadhia tazrauna antum tazrauna wa nahnu zari'un, nyie ndio mwenye kuotesha, ndio Mwenyezi Mungu. Na akitaka laja'alna hutama, angelivunja vunja kila kitu karibu.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kashusha maji, kashusha, ametujalia tunakula miti na vyakula vyetu. Kwa hivyo ameamrisha ardhi ili kupeni chakula, fakulu min rizqi, akakwambia. Je, akizuia akaambia ardhi la tunbit, usioteshe kitu, utakula nini? Utakula nini? Maji kauka. Maana anapotoa amri hapo hapo ghafla, alipokusudia kuangamiza kaumu Nuhi, teremsha mvua na maji yakafurika juu na chini yakakutana wakazama. Aliyesema saawi ila jabal yasimuni min alma, nenda kwenye jabali, la asma alyawma min amrillah, hakuna kukingwa na jambo lolote leo ila kufa tu. Ilipomaliza wakila ya ardhu, amri tu kun fayakun, ya ardhu bla'i maaki, yalla meza maji yako ya ardhi. Yale mafuriko yote ya maji yakadidimia kile za kijiji. Wa ya samau aqli'i, na mvua stop, bas usinyeshe tena, maangamizi yameshapita. Waghidha alma, maji yote yakenda zake chini yakadidimia. Wa qudhiya al-amr, na jambo lote likesha. Ndio amri ya Mwenyezi Mungu, kun fayakun. Kwa hivyo tuwe katika imani hii ya kwamba daima tunajua kwamba Mwenyezi Mungu dakika yote anaweza kufanya jambo. Mko katika amani yenyewe kweli, amintu abadan. Kwa hivyo aya hizi mbili inaelezea kwamba mkipata nusra Mwenyezi Mungu hakuna nusra nyingine itakayokufanyeni. Mkipata riziki ya Mwenyezi Mungu hakuna popote cha kupata riziki ila kwake yeye. Lakini watu hawataki hayo. Inil kafiruna illa fi ghurur bal laju fi utuwin wa nufur. Hivi ndivyo walivyo katika kufuru na udanganyifu tu na kukataa na kuendekeza pumbao zao na matamanio yao. Bal akasema nini hapa? Bal laju fi utu wa nufur. Bal laju kwa ufupi hapa tafsiri nzuri ameleta, bali wao wanakakamia tu fi nini? Al-utu, katika jeuri, jeuri kubwa, wa nufur. Na hapa akasema chuki, lakini nufur ile kuikimbia haki, yanfiruna min haki. Bal laju fi utuwin wa nufur, wako mbali na kukataa na kupinga. Na ile neno liliposema katika masala ya balaju allujaj, allajaj bimaana nini? Allujaj kama imetumika katika alma almuttarib, hasibahu lujja, alipopita Bilqis katika maji, katika qawarir, katika tai zilizojenga Suleiman, akaona kama kwa kuna maji, akainua, fakashafa an saqaiha, akainua nguo sije kwa maji, akajijimia nguo zake zikaroa, akaambia hiyo sarhan wa marad bas, matai haya na nini zang'ara chini, utafikiri kuna maji, kumbe na chochote. Na ile jambo au imetumika au kadhulumati fi bahri luji, au kwa mfano giza kilichokuwa katika bahari deep sea, bahari kubwa, bahari iliyojaa mawimbi na madharba na nini, luji haya. Balaju bi maana mtu kuzama katika jambo, maji muttarib, almaa almuttarib asli ya neno. Lakini ukiona mtu binadamu kaingia katika jambo, anapinga, anachochea, anazama, anaingilia jambo, huyu lajja ameingilia katika jambo si lake. Hata kule imesema wa kunna nakhudhu ma'al khaidhin, tulikuwa tunazama katika maasi na starehe za ulimwengu. Unaona? Basi hapa ni katika kupinga na kukataa na kusema hakuja ma anzalallahu min shay, ma anzalallahu min shay, hajashusha Qurani, hajashusha chochote, huyu Muhammad mwongo, huyu kahin, huyu mchawi, huyu sijui nini, mwandazimu, yote wamemwambia. Wama anta bi ni'mati rabbika bimajnun, ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Subhanaka ya Rabb, namna gani alivyomsifu mtume wake. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anapotuambia haya anakuwahadharisha kwamba nyinyi mmeingia katika upotofu, mmeingia kwa jeuri zenu na kupinga na kukataa wahi wa Mwenyezi Mungu. Haya yote haya mmewacha mkaingia, ikawa ndo sababu ya kuingia katika tughyan, dhulma kubwa, utu, tughyan, dhulma kubwa mlikuwa nayo na jeuri, tajabur na kudhulumu watu na kufanya mnavyotaka. Mmepindukia kila mipaka, tajawazu kulla alhudud, mipaka yote mmepindukia. Kwa hivyo na maana nufur bi maana nini? Nufur yani ibtiada anil haq, Kila ukijibaidisha, kujiweka mbali na haki, hiyo nufur. An-nufur kukimbia, ibtiad an tariq almustaqim, sirat almustaqim. Na hiyo ndio maana yake nufur. Kila njia ya kukataa wahi ulioteremka kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam imefanya, bali mmezama katika nini? Ibtiad an almantiq, mantiq logic inakwambia kwamba hii ndio haki, na yeye ndio muumbaji, na yeye ndio kuabudiwa, na yeye ndio kufuatwa. Kwa hivyo dalili zote mkazikataa, mkapinga. Bal laju fi utuwin wa nufur. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.